Napenda kumshuhudia Mungu wa madhabahu hii hapa. Amenitendea kakaangu alikuwa anaanguka kifafa ndani ya miaka 7.
Nenda ukafanikiwe. Yuko wapi?
Huyu hapa.
Alikuwa anaanguka kifafa miaka 7.
Lakini tunashukuru siku moja tukawa tunafungulia TV tukaangalia Arise and Shine
Mko wapi? Mnaishi wapi?
Dodoma.
Dodoma.
Ndio.
Mlipoangalia Arise and Shine?
Baada ya kufungulia stesheni tukaona ina maana unaombea, na sisi kamuita kaka, nikasema njoo tuwe tunaangalia tutapata uponyaji. Baada ya mwezi wa 7 tukasafiri tukaja hapa. Tulipokuja hapa tulikaa maeneo hayo hapo.
Ndio.
Ukaomba, baadaye tukachukua mafuta na maji. Kuanzia hapo tukarudi nyumbani tukaenda kuyatumia. Kuanzia sasa kakaangu kishapona.
Amepona.
Ameshapona
Pigia Yesu makofi. Kifafa kimemsumbua kwa muda gani?
kwa miaka 7.
Miaka 7 anaanguka. Na alikuwa anaanguka kwa siku mara ngapi?
Ndio. Kwa siku mara 4 mara 3.
Kila siku. Pigia Yesu makofi. Njoo hapo. Njoo na kakako hapo. Haleluya. Sasa wanasema kijana ndiye aenda kwa waganga ili amharibu kaka yake ili apate mali. Hayo mambo yako huko. Sema amen. Japo huyu sivyo alivyofanya. Lakini wao watu wa giza ndio maana wanayaongea kwa sababu yako kwao. Umefurahi baba?
Nafurahi.
Sana.
Nafurahi sana.
Amen.
Nafurahi sana.
Inaumiza sana mtu mzima umekuwa labda na familia alafu ghafla kifafa miaka 7. Haleluya. Lakini Yesu alikuja ili tuwe na uzima kisha tuwe na tele. Kama kuna watu walituma kukufunga, Mungu amenituma kukufungua katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, asante kumponya mwanaume huyu. Utukufu ni wako Bwana. Mwanaume, nenda ukamtukuze Mungu na ukazidi kustawi. Maisha yako yatastawi sana. Nenda ukafanikiwe. Na wewe Mungu akubariki kwa sababu ya imani katika Kristo na kumuunganisha kaka yako. Na wewe pokea kibali. Neema iwe juu yako. Nenda ukafanikiwe.